Leo hii maoni yangu, rais kuungana na Raila si picha mzuri, kwa sababu nchi lazima ikuwe na opposition, ikuwe na upinzani ya kufanya check and balance. Ile taswira ambayo tunaona Raila na Ruto kuungana ni sasa kunyamazisha upinzani, na upinzani wakinyamaza, hakuna ile uangalizi ndani wa serikali, kwa sababu hao wakiungana ni kumaanisha ya kwamba Kenya hakuna upinzani tena. So it is not good for this country. Lakini ile kitu tunaomba tuwe tuna amani, because at the end of the day watapora, kwa sababu that's the fact. From national to county level kazi ni kupora. Lakini ile kitu tunaomba, hata kiongozi gani akikaa muda gani ni 10 years. Hiyo 10 years tuvumilie tu, alafu hapa tukifika tukimalize hiyo miaka 10 tufikirie vile tutawatoa hapa tukupeleka hao nyumbani. So that is my opinion. Kwa sababu leo hii ukiangalia kuna ripoti ya Auditor General. Ripoti ya Auditor General inaonyesha ya kwamba county government walitumia takriban 6.6 billion ya shughuli ya usafiri nchi ya kigeni na humu ndani in only 6 months. That is only in 6 months, 6.6 billion. Na ili hali kuna watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kiu. Kuna watoto wengi wako manyumbani kwa sababu ya karo za shule. Kuna watu wengi ambayo ile barabara wanatumia ni mbovu. Kuna sehemu zingine hata hawana mawasiliano. So hasa hizi kaunti ya wafugaji, ukiona ya kwamba shida yao ziko nyingi, na ukiangalia kwa makadirio ya serikali, the lion shares ya budget inaenda kwa hizi county. And then disaster ikihappen, hawa viongozi hao ndio wa kwanza ya kutangaza hali ya jangwa, na ile sasa ile budget ambayo wanatumia hawatumii kwa njia ambayo inatakikana. So it is upon the leaders wajue ya kwamba hata kama hakuna accountability inafanyiwa na ile taasisi ambayo zimeundwa, kuna wakati watakuja kuwajibika, because naona ya kwamba we have anti-corruption agencies ambayo hata hawaelewi kazi yao ni gani. We have Senate ambayo wanafaa kufanya hiyo kazi ya kufanya hisabu. Hakuna tangu tulianza ugatuzi, hakuna gavana mmoja ambaye imefungwa, kwa sababu hawa wote wamekuwa compromised. So ile kitu tunaomba tu wananchi to maintain peace, tusiangalie hii maneno ya Raila na Ruto kuungana, tusiangalie ile ubadhirifu inaendelea hapo kwa serikali ya national na county.
Kwa majina naitwa Ntuara Francis, mkaaji wa Isiolo. Nataka nikiongea saa hii kama mkaaji wa Isiolo, napongeza kuungana kwa Raila na Ruto kwa sababu ya umoja wa nchi yetu, na hiyo ni mzuri na kwa pande yangu na Wakenya wengi naamini wanafurahia, lakini kuna kitu kinaitwa manifesto ile Ruto alizunguka naye ndani ya Kenya akisema ataweza kuitekeleza. Tunakuuliza tu tafadhali, ukiendelea kufanya hiyo mambo ya amani, kumbuka siku zinakaribia, tukuja kuangalia manifesto yako. Saa hii katika mbunge kazi yako ni kufanya, unabadilisha kutoka kwa miti hii kamiti ingine. Hiyo ni mzuri, lakini sisi tulikutuma kama Wakenya tukakuwekea kura ili utushughulikie kama Wakenya. Na saa hii ukiangalia jinsi mingi wale ulisema uta create job opportunity, miaka imeisha mbili, hatuyaisikia hata manjensi kiasi fulani utuambie utoe katika statistiki yako ni wangapi unaandika kwa kila mwaka. So Bwana Ruto, ukiendelea tunakuomba uangalie hiyo. Ya pili, kuna kitu ulitusukumia inaitwa SHA. Saa jameni, tunapata pesa yetu kidogo tunaweka ili ya kwamba tupate msaada, lakini Wakenya wote wamama kwa wazee wanalia.
Kwa maana wakienda kwa hospitali ya hii ya kiserikali na hata ingine ya private hakuna huduma yoyote. Tunakuomba Bwana Ruto, tafadhali, maisha ya Wakenya hayana spare. Mtu akifa amekufa. Sasa ukikaa utuambie utatengeneza kesho, na ule mtu atakuwa ameaga Kenya hii hata rundi. Tafadhali angalia hapo, mambo mengine yote simamisha, mambo ya parliament, mambo ya kusunguka Kenya, tafadhali rundi kwa SHA, saidia maisha yetu, na ukisaidia watu waache kufa, Wakenya tutafurahia na tutashikana na wewe. Sina mengine bali nakutakia kila laheri katika kazi yako.
Mimi naitwa Gatama Gurach, mwananchi wa Isiolo. Hii mambo ya kuungana ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga ninakubaliana tu naye mpaka ifike kwa mambo ya kustabilize the country. Hapana political alliance ama cooperation. Ifike tu wafanye stability ya country, usalama uingie, economy kidogo ikuwe mzuri, kwa sababu iko hali mbaya, tuko ICU, chakula inunuiki wala haipatikani, security ambayo tunategemea kwa wingi hakuna. Kwa hivyo hii cooperation ya Raila Odinga na Mheshimiwa Ruto ni mpaka kustabilize country peke yake, lakini muungano zingine si hapa nakubali. Mimi nilikuwa member wa ODM, nilisupport Mheshimiwa Raila Odinga kutoka 1995 mpaka leo, lakini safari yangu na yeye kuenda na Ruto, nafikiri nasema pole bwana Raila, hatuko pamoja. Yetu ni kiasi hiyo tu kwa stabilize the country, stabilize mambo ya chakula, cost of living, security ya watoto wetu, education system ikuwa streamlined, Raila Odinga alete hiyo ujuzi yake, lakini cooperation nyingine, political cooperation hakuna. Hii yetu tu ni stability. Kwa hivyo kiasi hiyo peke yake ndio naungana na Raila Odinga kwa maungano yake na Mheshimiwa Ruto. Kuna kitu kingine. Gachagua anajaza hiyo nafasi vizuri, lakini bila opposition, vibrant opposition, tough opposition kama ya Raila Odinga si rahisi kupatikana, kwa sababu Raila Odinga supporters wake ni very patriotic and commercial, ambayo hawataki hata pesa yoyote kuingia demonstration, and a long history ya being in the opposition. Some of us suffered. I know the consequences of opposition. I've never been in the government tangu 1995 mpaka leo. Kwa hivyo nchi ambayo haina opposition nafikiri ni pole, haitakuwa vizuri, especially with this rogue UDA government ambayo hakuna sheria, court orders haiheshimiwi, human rights haiheshimiwi, ni kama pariah state. Kwa hivyo bila opposition nafikiri tutaendelea kuzama. Raila Odinga ana basic support yake, ana strong base ya in the coast. Muslim communities kwa wingi wanamsupport yeye, pastoralist community wanasupport yeye. Kwa hivyo base yake, political base ya Raila Odinga ni very strong, ambayo any politician, awe Kibaki, awe Uhuru Kenyatta, Mzee Moi, wote wanamhitaji Raila. Is the darling of the position because of his bulk of patriotic Kenyans ambayo wanamsupport. Actually it's very bitter. Leo consultation ya Raila Odinga hakufanya vile alikuwa tunatarajia. It was so short-lived. Ya pili ni statement. He told us he went to Wajir, Kisumu, Busia, lakini hajatuambia wananchi walisema nini, kwa sababu definitely alimwambia tunataka cooperation ya UDA. Lazima hakutuambia leo ni nini wananchi walimwambia, na sasa ndio tunamwambia as far as stability peke yake tuko na yeye, kutoka hapo tuko na yeye. Raila consultation, it was not enough consultation, kwa sababu alikuwa tunataka base yake kubwa ikuwe wamekuwa wameparticipate katika consultative forums. Wajir does not represent the views of people of Isiolo. Those small Kisii leaders hapana represent the entire Kisii region. Wale wa Maasai walisema jana ilikuwa na viongozi ya ODM hapa Nairobi. It is not properly constituted, it's not properly consultative. Tunataka thorough consultation. Pamoja na hiyo ambayo wamesign agreement leo, we want Raila Odinga arudi tena kiwanja asikie vile maoni yetu tunasema.
Matumaini na matarajio yangu ni kwamba Raila Amolo Odinga, retired Prime Minister, na Dr. William Samoei Ruto yote ni wakereketi ya siasa. Inaonekana kutakuwa na dalili kubwa ya Wakenya kuungana dhidi ya kukua na ukamwe, ukosefu ya mapesa kwa njia hii ama nyingine. Fikra yangu inanionyesha ya kwamba hawa watu watabadilisha sera ya Kenya, hawa watu wataonyesha Wakenya wote ni Wakenya, Hakuna Kenya A na Kenya B. Kwa hivyo yangu ni kusema pongezi kwenu na muendelee na mbadilisha sera, lakini mupigane na ufisadi ambaye imepiga kititi katika taifa la Kenya na imezuia Kenya kwenda mbele kwa sababu ya corruption.